Hata Baby Top ako hapa. We are happy to have you around here. Tunashukuru tumekuwa naye Kago. Again another chair upande ule, and it has been good. Hallelujah. And we really appreciate also the clergy. May God bless you. Nafasi hii nzuri, as I said, that today we have the State of the Nation address. And therefore we would want to rescue some time for that. And therefore, with kind request, nauliza wote kwa heshima kubwa tuweze kusimama, because at this moment I want us to welcome our Bishop, His Grace Bishop Michael Wanderi. I request all be upstanding. I request that we all be upstanding. I request that all we be upstanding. Na kwa makofi tuweze kumleta His Grace Bishop Michael Wanderi. Makofi mazuri as he comes here. Tumpigie makofi hadi afike jameni, in Jesus' mighty name.
Asante sana Pastor Paul kwa heshima yote. Our DP Professor Kindiki, natoa heshima zote na wabunge wote, and all protocols observed. Tunaweza tukaketi. Yangu ni machache sana kwa sababu ningetaka kupata nafasi ya kunena neno, lakini kwa heshima ya Professor His Excellency Deputy President nitatumia muda mfupi sana kwa sababu naelewa ya kwamba in less than 45 minutes ako supposed kuwa ameingia katika mkutano mwingine, lakini kwa heshima zote Professor, ningeomba kwa sababu kuna timu ambayo ilifanya kazi kubwa sana na sio timu moja. Kuna watu ambao wamekuwa wakikutana katika maeneo mbalimbali kama committees, na tuko na chairman kadhaa. Tuko na chairman Kago, tuko na chairman wetu. Ningeomba Profesa unipe dakika moja. Chairman Kigomo akuje tu. Kigomo, nimekupea dakika zangu za kuhubiri, kwa hivyo I will give you less than 1 minute ili utoe shukrani, kwa sababu tunajua taifa imeshikilia Betty Bayo kwa njia kubwa sana. Kwa hivyo kindly, Kigomo, kindly, I know you are an elder in your church. I've given you only 1 minute. Kindly. Thank you.
His Excellency Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Kenya, Mama County wa Kiambu, viongozi wote ambao wamekuja hapa, tukiongozwa na Mheshimiwa wa Kiambu Honorable Mashua. Nitatii yale ambayo Askofu Michael Wanderi ambaye ametuongoza vizuri, na yangu His Excellency ni kutoa shukurani kwa sababu tangu Jumatatu ambayo tulipata ya kwamba msichana wetu rafiki mwimbaji ametuacha, tulipata support kubwa sana, na ndio maana tumefika hapa na tukasema ya kwamba lazima tutashukuru kwa sababu ya mengi. Najua ya kwamba Rais wa Jamhuri ya Kenya angekuwa hapa, lakini kwa mipango ya nchi ndio maana umekuja na ungekuja na yeye, lakini tumepata support kubwa sana kutoka kwake, tumepata support kubwa sana kutoka kwako, tumepata support kubwa sana kutoka kwa His Excellency the former President of the Republic of Kenya na hawa wabunge wote ambao tumekuwa hapa. Na kwa sababu sitaongea mengi, mimi ni kusema ya kwamba kamati ambao nilikuwa naongoza Imetenda. Tulikuwa tunakutana nyumbani tukiongozwa na chairman Bwana Kago, na kule kwingine tulikuwa tunakutana bado nyumbani kwa Prophet Kanyari. Na haya yote tumemaliza, na yangu ya mwisho kusema ya kwamba maana tumemaliza na mambo yote yametimika mwisho. Twashukuru wote ambao walisimama hapa na wametoa na wamechanga, na sisi kwa sababu tumemaliza hiyo kikao, tulisema ya kwamba tukitoka hapa ningekuuliza makamu wa rais, kwa sababu Betty Bayo alikuwa mwimbaji na tumekuwa na waimbaji wengi sana ambao wamekuwa wakituacha, lakini baadaye familia zao zikawa zinafanyiwa michango kwa sababu ya kuwa na shinda. Kama unaweza pata huruma ile ambayo unakuanga nayo na serikali, uangalie kwa macho yote watoto wa hii familia, kwa sababu ile mchango ambayo imebakisha na kile kililetwa haki kabaki, sisi tulisema ya kwamba tutasaidia na familia kufungua Family Trust Fund, na ili ikae hapo na iwekwe hapo, na kwa sababu kama unaweza ongea kama wewe, hawa watoto wataweza fikia kule ambapo wanataka kwenda. Kwa hayo na machache, God bless you so much. We love you so much. Shalom, shalom.
Tumpigie elder wetu makofi mazuri. Mutanikubalia yangu sitaweza, nitaweza kunena, si hata kuhubiri, nitahubiri. Alafu baada ya His Excellency kupata nafasi ya kuondoka, nitapata nafasi ingine ya kunena. Is that okay? Kwa sababu ya ile shughuli. Kwa hivyo.